Serikali oye!
Oi.
Serikali ya serikali.
Ah.
Sasa nasema hivi, mimi mwenyewe ndiye the government ambassador. I represent the government of Kenya. William Samoei Ruto. 10 ongeza 5 ni ngapi?
15.
Hiyo ndio muda utakaa serikalini. Upende usipende, shauri yako. Hatukupembelezi. Kwa nini tuseme hivyo? Ruto ni mchapakazi. Okay? My friend from Kakamega, nominated. I'm elected. I'm senior than you. Serikali ni miaka 15 kwa sababu ni ya kuchapa kazi. Mbona niseme hivyo? Serikali ya William Samoei kwa miaka 2 peke yake. Mwenzangu pale mzee hakutaja. Kwa miaka 2 peke yake imeandika walimu wangapi? 75,000. Kwa miaka 2. Kibaki, Uhuru miaka 20 hawakufikisha hapo. Na huyu ni 2. Na amesema mwaka huu kabla uishe 24,000 anaongezea. Ni wangapi hao? 90,000. Niambie 90, 99,000 kwa miaka 3. Serikali ya nani? Ya William Samoei Ruto. Na inaandika wapi? Across the country. Kila mahali hawapakui. Kwanza kwa mlima ndio wametoka wengi. Ndio wametoka wengi kwa mlima. Na wanasema one term. One term ni nani? Shauri yako na one term. Serikali ya William Samoei Ruto, akina mama walikuwa wanasema mama mboga amesahaulika. Wapi amesahaulika? Wapi amesahaulika? Kindiki profesa na mwenzake Ruto ni daktari, alafu deputy ni profesa. Inji imebarikiwa. President doctor, deputy professor. Inji imebarikiwa, hakuna mlevi hapo. Kindiki na timu yake akina Wetangula, Baba wa Roma, Mudavadi, Oscar Sudi, Kibet wanazunguka Kenya mzima wakikawa wamama pesa. Bottom up, simeingiana. Utafukuza Ruto? Wamama wamekubali Ruto ako sawa, si ndio? Barabara zinajengwa ama zijengwi? Juzi daraja ya Nithi imeua watu wengi mpaka imekuwa imeandikwa hapo black spot, yani mahali kuna shida, black spot, tangu serikali ya Kenya tangu Kenya ipate uhuru. Lakini saa hii William Samoei Ruto anaijenga. Hapa hakuna kuanguka na gari tena, unapita nywe ukiendanga. Nani wanafanya kazi? William Samoei Ruto. Kazi mtaani. Vijana wanafagia barabara, wanafyeka kwa mito, kila mahali iko sawa. Mnataka kazi gani kwa vijana? Si wako na pesa? Siku hizi imeisha. Kuna wizi kweli Kenya hii? Umewahi sikia wamechoma mwizi hapa? Umewahi sikia wameshika mwizi hapa? Kwa nini? Vijana wako busy, wako na pesa. My friend, hata ukasirike, wako na pesa. Wewe ndio hauna peke yako, lakini wako nayo. Serikali ya Ruto imeandika vijana wangapi? 300,000 wameenda kazi majuu. Majuu 300,000. Hao ni vijana wa Kenya. Hii inaitwanga digital jobs. Serikali ya Kenya imeandika wangapi? 200,000 hapa Kenya kwa mtandao, wanakula mshahara hapa Kenya. Serikali ya Ruto, my friend, utasema nini? Serikali ambayo imejipanga kuanzia 2022 Ruto achukue, hata mwezi mmoja sijaiona ukame Kenya. Mvua inanyesha, watu wamekula, wameshiba, serikali imebarikiwa. Hakuna nzige, hakuna corona, hakuna ukame. Uhuru alikuwa Farao, Farao akwende, malaika ameingia, amebarikiwa. Wakenya tuko imara ndani ya serikali na sioni mpinzani wa Ruto, sioni. Natembeya, Natembeya ni nini unatuambia, my friend? Kwani nimechanganyikiwa? Kutembea na huyu amefika, hatuwezi pishana na mtu wa kutembea. Eugene wakikosana ni mambo yao, shut up, wakosane huko. Haituhusu. Sisi serikali ni miaka 15, Wakenya wafaidike, kila mtu ako chonjo. Upinzani wameshindwa mpaka mkubwa wao amekimbilia Amerika kuimbiwa dansi huko na kina mama, wero kamo, wero kamo. Hiyo ni upuzi. Enda imbia huko. Kenya tuko imara, hakuna mpinzani, uchumi umepanda, tunafurahia, waizi wameisha, masomo university tumepunguza my friend, university hakuna school fees. Tumemaliza university, hakuna school fees. Una saa tunasomesha, tunakujia high school, tapunguza, hakuna pesa.
Hautalipa kitu. Manake William Samoei amekubali, mlimwambia achape kasi na anachapa. Wapinzani wamekosa sababu ya kupiga serikali ya William Samoei, na Mungu ameamua ni miaka 15 kwa Ruto, 20 kwa Mudavadi, 10 Tatonet iende Nyanza, alafu iende wapi tukiamua? Mombasa, Mombasa Northeastern. Watu wengine wenye wamezoea upinzani kusumbua serikali ya Ruto, mtakuwa nje miaka 100 na upusi ndio mpate serikali. Tumeamua na mambo imeisha, tumefunga.